Kazi cha maandalizi ya siku 16 za kupinga ukatili wa kijinsia, tunayo furaha kubwa kuwa nawe kujiunga pamoja na maelfu ya wanaharakati nchini Tanzania na duniani kote katika kuadhimisha kampeni ya siku 16 za kupinga ukatili wa kijinsia. Kwa hakika imekuwa faraja kwetu, kwani inatuthibitishia dhamira ya serikali katika kupambana na vitendo vya ukatili dhidi ya wanawake na watoto. Pia mitazamo hasi, fikra potofu, mfumo dume na ukosefu wa uwiano wa madaraka na mamlaka baina ya wanaume na wanawake katika jamii zetu vinachangia kwa kiasi kikubwa ukatili na hivyo kuzorotesha juhudi za wadau katika kutokomeza ukatili dhidi ya wanawake na watoto. Hali kadhalika makuzi na malezi yanayobariki ukandamizaji huu wa mamlaka katika jamii zetu.
Katika jitihada za kuhamasisha haki za wanawake na watoto, usawa wa kijinsia na kupunguza tofauti ni kati ya malengo endelevu ya dunia. Malengo haya yamewekwa kwa makusudi kwa kutambua kuwa ili jamii iweze kuendelea ni lazima wanawake wawezeshwe kijamii, kisiasa ni kiuchumi. Maendeleo haya ya wanawake hayawezi kupatikana iwapo unyanyasaji na wanawake na watoto hautatokomeza. Nichukue fursa hii kuishukuru Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, wadau wa maendeleo na mashirika yasiyokuwa ya kiserikali kwa kuwa mstari wa mbele kuhakikisha haki za wanawake na watoto zinapewa kipaumbele.
Ya leo haihusu tu matembezi yanayofanyiwa kila mwaka. Ni wito na ukumbusho wa kuzidisha jitihada zetu maradufu katika siku 349 zijazo. Serikali yangu iko tayari kufanya kazi na serikali ya Tanzania. Serikali ya Marekani inapiga vita ukali wa kijinsia katika nchi zaidi ya 40 duniani. Tangu mwaka 2012, USAID imewapatia zaidi ya wanusurika milioni 5 wa ukatili wa kijinsia huduma za kuokoa maisha. Tumejenga uelewa katika jamii, tumetumia redio kuanzisha majadala kuhusu ukatili wa kijinsia na kutoa msaada wa kisheria, msaada wa kinga na huduma za afya za kliniki kwa wahanga wa ukatili na udhalilishaji.
Mgeni rasmi, maadhimisho ya kampeni ya siku 16 za kupinga ukatili wa kijinsia utakayofungua hii leo hufanyika kila mwaka kuanzia tarehe 25 Novemba hadi tarehe 10 Disemba. Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto kwa kushirikiana na mashirika yanayotetea haki za wanawake na watoto chini ya uratibu wa WiLDAF wanaungana kwa pamoja katika kuhamasisha jamii na umma kwa ujumla kuchukua hatua dhidi ya ukatili wa jinsia na hususani dhidi ya wanawake na watoto. Kampeni hii inakuja wakati tatizo la ukatili wa jinsia hapa nchini bado ni tatizo kubwa na linahitaji jitihada za pamoja. Kauli mbiu ya mwaka huu ni funguka, ukatili dhidi ya wanawake na watoto haimwachi mtu salama, chukua hatua. Kauli mbiu hii inatoa msukumo wa kipekee kwa serikali, wadau, sekta binafsi, asasi za serikali, jamii, familia na mtu mmoja mmoja kupaza sauti na kuchukua hatua katika kupinga ukatili wa kijinsia na kuondokana na utamaduni wa kimya dhidi ya vitendo vya ukatili. Kupitia kampeni ya mwaka huu, ni vyema jamii ikatambua ukatili dhidi ya wanawake na watoto kamwe haitamwacha mtu salama. Madhara yake Yanatokana na ukatili huu yanagusa kila mmoja wetu katika ngazi tofauti. Naamini Tanzania bila ukatili wa jinsia inawezekana na itapendeza sana. Tukitumia kauli mbiu sasa hivi, itapendeza sana.
Ndugu wananchi, kauli mbiu ya kampeni ya siku 16 za kupinga ukatili wa kijinsia kwa mwaka huu ni funguka, ukatili dhidi ya wanawake na watoto haumwachi mtu salama, chukua hatua. Kwa hakika kauli mbiu hii inalenga kuzuia na kutokomeza ukatili wa kijinsia dhidi ya wanawake na watoto ambao umekuwa ukifanyika majumbani, katika sehemu za kazi, mashuleni, mitaani pamoja na sehemu zingine. Lengo kubwa la maadhimisho haya au ya kauli mbiu hii ni kuhakikisha kwamba tunawalinda wanawake, kuhakikisha tunawalinda watoto pamoja na vijana wote dhidi ya vitendo vya ukatili ambavyo kama mnavyofahamu baadhi yake ni pamoja na kubakwa, mimba za utotoni, kulawitiwa, vipigo, ukeketaji, kudhalilishwa kwa maneno pamoja na ndongeza zaidi maadhimisho haya kwa namna ambavyo mmemshirikisha mkalimani au mtaalamu wa alama au lugha ya alama, kwa sababu ukiangalia pia katika taifa letu kwa walemavu tuna takriban 10% mpaka 15% ni watu wenye ulemavu, na wengi wao wamekuwa pia wakifanyiwa ukatili dhidi ya kijinsia. Sasa tunapoelekea katika maadhimisho haya, ni muhimu sana nao wakapata uelewa, wakaelewa, wakaweza kujua ni jinsi gani wanaweza kuchukua hatua kujilinda, lakini zaidi pia kuweza kutoa taarifa na masuala mengine na kulinda wenzao. Wananchi, kimsingi kiwango cha ukatili wa kijinsia nchini kwetu na duniani kwa ujumla bado ni kikubwa sana. Kwa mujibu wa tafiti mbalimbali duniani zinaonyesha kwamba ingawa ukatili umekuwa ukiathiri zaidi jinsi zote wanawake na wanaume, ambao ni pamoja na wasichana na wavulana, kwa kiasi kikubwa wanawake na watoto wamekuwa ndio wanaoathirika zaidi. Kwa upande wa Tanzania, kwa mujibu wa taarifa ya afya ya uzazi na mtoto na viashiria vya malaria Tanzania ya mwaka 2015-16 inabainisha kwamba wanawake 4 kati ya wanawake 10 wamewahi kukumbana na ukatili wa kimwili tangu walipokuwa na umri wa miaka 15. Hali kadhalika 40% ya wanawake waliowahi kuolewa wamewahi kukumbana na ukatili kutoka kwa wenza wao, aidha ukatili wa kimwili au unaohusisha ngono. Lakini pia tumeshuhudia 17% ya wanawake wenye umri huo wa miaka 15 wamefanyiwa pia ukatili wa kingono. Wengi wanaofanyiwa vitendo vya ulawiti ni watoto. Ni muhimu tukawa makini, ni muhimu kuendelea kufanya uchunguzi kama wazazi, tuweze kuchukua hatua, tuweze kuwalinda watoto wetu na jamii yetu. Ndugu zangu wananchi, kwa kutambua ukubwa wa tatizo la ukatili dhidi ya wanawake na watoto, serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania imekuwa ikichukua hatua mbalimbali za kuweza kutokomeza ukatili huo. Baadhi ya jitihada ambazo serikali imekuwa ikizichukua kwa kushirikiana na wadau mbalimbali ni pamoja na kutunga sera mbalimbali ikiwemo sera ya wanawake katika maendeleo ya mwaka 1992 iliyohuishwa na kuwa sera ya maendeleo ya wanawake na jinsia ya mwaka 2000. Lakini pia mmeshuhudia sera ya elimu bure, sera nyinginezo pamoja na mkakati wa taifa wa maendeleo ya jinsia wa mwaka 2005. Lakini pia serikali imekuwa ikiendelea kutunga sheria mbalimbali pamoja na kuzifanyia marekebisho baadhi ya sheria, mfano sheria ya makosa ya kujamiiana SOSPA ambayo imejumuishwa katika sheria ya kanuni za adhabu sura ya 16 ili kuhakikisha kwamba utu wa wanawake na watoto unalindwa. Lakini pia kuanzisha kamati za uingizwaji wa masuala ya kijinsia katika sekta mbalimbali za umma na kuanzisha dawati la jinsia katika wizara, idara na wakala za serikali pamoja na mamlaka za serikali za mitaa.